Amen. Faida ya kuitii sauti ya Mungu. Faida ya kuitii sauti ya Bwana. Kila kitu kina faida yake, lakini faida ya kuitii sauti ya Bwana imepita faida zote, na ni faida ambayo ni bora zaidi. Actually kwa mwana wa Mungu ambao unataka kwenda mbinguni, hebu sema amen. Au kwa wewe ambao unasema Yesu Kristo ni Bwana. Andika faida ya kwanza ya kuitii sauti ya Mungu. Andika, ukiitii sauti ya Mungu utashinda kila vita itakayoinuka juu yako. Ukiitii sauti ya Mungu utashinda kila vita inayoinuka juu yako. Kila vita. Hii neno kila vita nitakufafanulia. Kila vita. Vita ipo kwa mapana. Tukubaliane kanisa. Vita ipo kwa mapana. Haleluya. Ipo kwa mapana. Nitaweka andiko kisha tutaendelea kuangalia vita kadhaa wa kadhaa kwenye maeneo tofauti tofauti. Torati 28 mstari wa 7. Torati 28 mstari wa 7. Tuangalie Biblia inasemaje. Biblia inasemaje? Torati 28 mstari wa 7. Kama umefika msomaji, unaweza ukasoma.
Neno la Mungu linasema, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Ndio. Ndio.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Rudia tena.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Wow, hebu sema amen. Hii inayozungumziwa hapa, watu wa zamani walikuwa wanapigana vita ya kimwili. Tuweke hivyo. Walikuwa wanapigana vita kimwili. Lakini kwa sasa kinachozungumziwa hapa ni vita ya rohoni. Kiukweli watu 10 sasa hivi wakikuweka katikati kwa vita ya mwilini wanauweza kushughulikia. Inategemea watu wanaopigana nao ni watu aina gani. Hapa nafundisha vita ya rohoni. Hebu sema vita ya rohoni. Rudia tena, sema vita ya rohoni. Anasema adui watakutokea kwa njia hii moja. Watakutokea ufanyaje? Watakutokea ili kupigana na wewe. Lakini anasema hawa watu watatawanyika kwako wewe kwa njia ngapi? 7. Hebu sema 7. Kwa nini watatawanyika kwa njia 7? Kwa sababu umeamua kuitii sauti ya Bwana. Punga mkono wako hewani na nne. Kumbe wanaoitii sauti ya Bwana huwa pia Bwana anawashindia vitani.
Amen.
Anawapigania vita wakati wa vita.
Amen.
Haleluya. Unaweza kuona faida hiyo eh? Kwa kuna umuhimu wa kuendelea kumtii Mungu. Uendelee kumtii Mungu. Ingawa watu wengi sana unapokuwa umeamua kumtii Mungu, hata kama upo katikati ya makanisa mengine makubwa, unapokuwa umeamua kutulia, unaonekana kama mshamba au unaonekana kama unajipendekeza kwa pasta, lakini nataka nikwambie kwamba haujipendekezi. Na kama mtu anasema unajipendekeza, sema najipendekeza kwa Bwana wangu aliye mbinguni, sio kwa pasta.
Amen.
Maana kuna watu ndani ya church, utakuta mtu akiamua kuwa mpole kwa Bwana, akiamua kuwa mnyenyekevu, wanaanza kumdokoa taratibu. Mwangalie, anajifanya wa kiroho, anajifanya ndio anaisikia sana sauti ya Bwana, anajifanya amejaa roho. Kama ni mimi naambia ndio nimejaa roho kweli, sijajaa mvinyo. Ah, my God, niko peke yangu. Haleluya. Nisikilize. Ninaposema kwamba utashinda kila vita, manake kuna vita kwa mapana. Andika, kuna vita ya maisha. Amen. Kuna vita ya maisha. Haleluya. Hata hiyo vita ya maisha nimekuja kuambia kwamba utashinda vile vile. Hebu sema amen. Unajua kuna watu maisha yao yamesongamana na vita kali eh?
Yaani hapumui. Akisema akiamka leo linakuja hili, akitaka kupumzika limekuja lingine. Bwana amenituma nikwambie, kama utaendelea kuitii sauti ya Bwana, kila vita itakayoinuka utashinda. Utashinda. Kwa nini? Mtetezi wako yu hai. Lakini kuna vita ya kiuchumi. Wengine vita ya kiuchumi. Kuna vita ya kiuchumi. Mwingine vita yake iko kwenye uchumi tu. Huku kwingine hana shida. Kwenye afya hana shida. Twende kwenye uchumi. Shetani anapiga mwanzo mwisho. Lakini Bwana amenituma nije nikutabirie kanisa. Nije nikutabirie mwanamke mmoja ambaye uko hapa na ambaye unanitazama na kunisikiliza kwamba hiyo vita uchumi wako utashinda. Endelea kuisikiza sauti ya Bwana. Endelea kusikiza maagizo ya Bwana. Hiyo vita utashinda mchana kweupe. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hale! Hale! Joshua 1, Joshua sura 23 mstari wa 10. Tuangalie Biblia inasemaje. Wakati naendelea kupanua wigo wa kila ina vita nyanja tofauti tofauti. Joshua sura ya 23 mstari wa 10, maandiko yanasemaje? Taka tuangalie pale.
Neno la Mungu linasema, mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000, maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia.
Ndio. Rudia tena.
Mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000, maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia.
Wow, mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000. Punga mkono wake hewani, si njema eh? Utawasambaratisha watu 1000. Kwa nini? Anasema Bwana ndiye anayekupigania. Mgeuke jirani yako mwambie Bwana ndiye anayekupigania. Haupigani peke yako. Hauko peke yako. Na nimekuja kukuambia mchana leo, kwenye vita ya ndoa Bwana yuko pamoja na wewe. Kwenye vita ya uchumi Bwana yuko pamoja na wewe. Punga mkono wake hewani, usiogope, sema amen. Hale. Makofi kwa Yahweh. Lakini kuna vita ya magonjwa. Amen. Kuna vita ya magonjwa, utashinda. Kama nilivyosema, mwingine vita inatofautiana. Ndio maana nikasema kila vita itakayoinuka juu yako utashinda. Kwa mwingine vita yake ni magonjwa tu. Yeye anapigana vita magonjwa. Kwenye uchumi yuko fresh, kwenye magonjwa vita. Punga mkono wake hewani. Kwa hiyo vita ipo kwa upana. Ndio maana wakati wewe unapigana vita fulani, mwenzio anapigana vita nyingine kabisa. Lakini vita ni moja katika ulimwengu wa roho. Ile ipo kwa mapana. Punga mkono wake hewani, sema amen. Mgeuke jirani yako mwambie Bwana anasema utashinda hiyo vita. Kiunyonge namna hiyo. Rudia tena. Mwambie Bwana anasema utashinda hiyo vita. Mwamini Mungu. Hao maadui unaowaona hautawaona. Bwana atakushindia. Bwana atakupigania. Haleluya. Haleluya. 2026 utapenya mchana kweupe. Na nguo ulizoandaa kuvaa utazivaa. Na viatu ambavyo umeviandaa utavivaa. Hela ambazo umeziandaa kwa ajili ya kutumia utazitumia. Kwa nini? Bwana atakupigania. Najua lazima wako maadui kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana wengine wameapa kwamba usivuka 2026, lakini Bwana amenituma nikwambie utavuka na vita utashinda. Wenye imani pekee yao waseme amen. Haleluya, haleluya. Punga mkono wako hewani. Naongea na wenye imani.
Amina.
Naongea na watu ambao wanapitia misukosuko, sio msukosuko, misukosuko wanatikiswa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini pia kuna vita ya ndoa, utashinda. Amen. Kuna vita ndoa. Mwingine kwenye biashara mambo safi, twende kwenye ndoa mtikisano. Yaani ni kama boti linatoka pale feri posta linaelekea Unguja, limekutana na mawimbi, alafu bahari imechafuka. Kila ndoa ikienda kidogo nasikia sie namna hii, namna hii, nazama nazama. Punga mkono wako hewani namna hii. Nimekuja kuambia kwamba utashinda. Hebu sema amen. Utashinda. Hata hiyo vita ndio utashinda. Kwa hiyo Ninaposema kwamba Bwana amenituma nije niwafundishe kwamba kila vita itakainuka juu yako utashinda, najua kile ninachokizungumza, na vita ipo kwa upana. Hebu mgeukie na kumwambia, je, vita yako ipo kwenye eneo lipi? Lazima na vita tofauti na ulio nayo. Anasemaje? Anasemaje? Hapo nyuma mgeukie mwenzio mwambie, vita yako wewe ni ipi mwenzangu? Au inafanana ya kwangu? Kuna wakati vita zinafanana, kuna wakati vita hazifanani. Na hata kama zinafanana zinakujaga kwa msimu. Lakini nimetumwa nije nikwambie kwamba utashinda. Makofi kwa hiyo. Hivi niko peke yangu, neno la kwako. Kwa hiyo kuna faida ya kumtii Bwana. Ukiendelea kumtii Bwana, kila vita inainuka lazima ushinde. Bwana hawezi kukudharaulisha. Bwana hawezi kukuacha, hawezi kukutelekeza. Lazima atakushika mkono katikati ya maadui.
Amina.
Makofi kwa Yahweh, haleluya. Hale. Torati sura ile ya 32. Torati 32 mstari wa 29 na wa 30. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 29 mpaka 30. Biblia inasemaje hapo? Nataka tuangalie. Amen. Nataka tuangalie hapo. Biblia inasema laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili wayatafakari mwisho wao. Anasema mmoja angewafukuzaje watu 1000? Wawili wangekimbizaje 10,000? Kama mwamba wao asingewauza, kama mwamba wao asinge. Malizia hapo msomaji. Amen. Hebu soma na nyewe wasikia.
Neno la Mungu linasema, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya,
Ndio. Ndio.
ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu 1,000, wawili wangekimbizaje 10,000, kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana wao asingaliwatoa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa anaposema right, wangelijua au wangekuwa na akili, kwa lugha nyingine, jina la Bwana libarikiwe. Hebu naomba urudie mstari bila mwiki. Nataka niufafanue vizuri uingie.
Neno la Mungu linasema, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu 1,000, wawili wangekimbizaje 10,000?
Kwa lugha nyingine nasema wakiwa na akili. Hebu sema wakiwa na akili.
Wakiwa na akili,
Mtu mmoja atafukuza watu 10,000. Makofi kwa Yahweh. Kwa hiyo akili unayo. Haleluya. Akili unayo. Sasa mmoja wao angewafukuzaje watu dash? Kwa hiyo kumbe ukiitii sauti ya Bwana, haleluya, waweza kukimbiza maelfu ambao wamejipanga kwa ajili yako. Punga mkono wako hewani namna hii. Kuna wakati fulani kwenye ulimwengu wa roho mtu unaweza ukazungukwa na jeshi la pepo. Hebu sema amina. Unaweza usizungukwe kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho unaweza ukazungukwa na jeshi la pepo. Lakini Bwana akiwa upande wako, haleluya, lile jeshi una uwezo wa kulisambaratisha.
Amen.
Na katikati ya lile jeshi unaweza ukatoka.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unaisikiliza sauti ya Bwana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu umezishika amri za Bwana, umeshika maagizo ya Bwana, unatembea katika njia zake. Punga mkono wako hewani, sema amen. Gonga na jirani yako, mpe kiganja, mwambie na kuingia. Haleluya. Mwambie nako tena, kila vita itakayoinuka juu ya maisha yako lazima ushinde, sababu si wewe utakayepigana, Bwana wako atakupigania, atakupa nguvu. Haleluya. Leo kila ambaye hana nguvu aseme ninazo nguvu. Amen. Aseme ninazo nguvu. Aseme ninazo nguvu. Mimi sio dhaifu. Sababu Mungu wangu ana nguvu. Ndio maana Biblia inasema aishie ndani yenu. Hebu sema aishie ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Punga mkono wako hewani. Aishie ndani ni mkuu. Nani? Mungu wa mbinguni anayeishi ndani. Kumbe yuko anaishi Ndani ya wana wa Mungu. Ana nguvu kuliko aliye katika dunia hii. Aliye katika dunia ni nani? Ni Lucifer. Makofi kwa Yawe. Jina la Bwana libarikiwe. Je, hii sio faida nzuri ya kushinda vita? Hakuna kitu kizuri kama mtu ukawa na ushindi, unaishi maisha ya ushindi. Katikati ya watesi unatoboa, katikati ya watesi unakaa na unalala. Hebu sema amina. Mungu awabariki sana.